Nikamwambia niende wapi usiku wa manane, kitu saa 5, niende wapi na watoto? Nilikwambia mimi nitakumaliza. Nikasikia ni kama sisikii mzuri.
Welcome viewers to Crown Her channel, whereby we inspire, educate and empower the woman. Today we are going to talk about domestic violence. Do you realize, or have you realized, that domestic violence has become as a way of norm today? So many of us take it as usual. It's not a big deal. But at the end of the day, even the child gets to suffer. Can you imagine my guest going through this? Kindly help me to welcome her. Karibu sana.
Thank you.
Karibu Priska kwenye studio zetu.
Thank you. Welcome. Kwa majina naitwa Priska Wairimu Gitau na niko na watoto wawili, msichana na kijana. Msichana ako class 6 na kijana ako class 4 darasani. Sasa mimi nilisomeshwa na wazazi nikamaliza form 4 shule inaitwa Gatitu Primary, Gatitu Secondary School huko Murang'a.
Ulikuwa upande wapi? Murang'a.
Sasa after kumaliza, after miaka kama 3 hivi, mi nikaona tu nichomoke huko nikuje nitafute kazi. Kukuja huku ile kazi nilitangulia nilipata ya house girl. Sasa hiyo nikafanya fanya kidogo miaka kama 3.
Miaka ngapi hivi?
Sasa tukapatana na baba watoto nikaoleka. After kuoleka sasa nikaanza mambo ya boma sasa. Kukaa na yeye nikazaa mtoto wa kwanza after karibu 2 years. Tukalealea na yeye. After kulealea, after 2 years and a half nikapata mwingine kijana. Wa kwanza kwanza mapenzi ilikuwa imezidi moto moto, ile moto moto.
Moto moto. Okay.
Mimi nikaona tu wacha ning'ang'ane na kuzaa mwingine ndio nilee mapema nishughulike na kazi baadaye.
Okay.
Sasa nikapata wa pili na yeye mapenzi ilikuwa tu ile ile tu ile moto moto. Wa pili nikazaa nika mwaka moja na nusu nikaona vita imeanzia kiasi. Saa ingine anakuja akikosa kazi anakuja, saa ingine ananigonga. Navumilia tu, naona watoto, niko na watoto wawili na nitaenda kusumbua mama yangu.
So anakuja tu kuchapa tu hivyo bila kitu ama?
Nikimuitisha pesa ya saba vita inatoka.
Haya.
Namuuliza, sasa unanichapa na mimi nakuitisha pesa ya watoto ndio wakule, ndio wakue uhai. Saa ingine anatoa, lakini saa ingine nasirapiwa. Navumilia tu juu ya watoto. Siku ingine anaenda natafuta, anakuja ananipea bila matusi na bila kuchapwa. Nakaakaa kidogo tu. Saa ingine anaenda natafuta, nikikuja tuseme namwaitisha watoto wakaanza kuingia shule mkubwa. After kuingia mtoto shule, kazi tu ako nayo. Lakini saa ingine akikuja, saa ingine anakujanga akiwa mrefu. Namuitisha kama ni school fees, ananiambia school fees atatoa siku fulani. Mimi navumilia tu. After kuvumilia siku yake ikafika, namuuliza wapi school fees, na mtoto anaambiwa alete school fees ama afukuzwe. Ananiambia nisimsumbue, school fees atalipa mwisho wa mwezi. Nangojea jua kukasi. After kulipwa, mtu kukuja kumuitisha pesa inaleta shida. Ananiambia sasa mi sahi kwa sahi sina pesa, ile pesa niko nayo sahi nilikuwa nayo sahi nimetumia mama yangu. Nikamwambia mi sijakataa utumie mama yako, utamtumia na wewe unabakisha ya mtoto ya shule na yetu ya kukula. Juu sahi hatuko na wewe, tuko na watoto. Sasa yeye saa ingine akalipa, tukikaakaa tuseme amelipa nusu, after kuendaenda naitishwa hiyo ingine ndio amalizie kama ni tamu. Kumuitisha inakuwa vita vita, nanyoroshwa tu, navumilia juu ya watoto, juu nikichapwa tuseme kofi moja, mi naendelea tu na maisha. Naitisha chakula napewa, ingine nikiitisha nakosa, naambiwa hakuna.
Nikiamua na hakuna na ile nilikuwa nimejifikia na saa ingine napika. Siku zinasonga. After kukaa vita ikakuwa imezidi.
Ai.
Mtoto wa pili akiwa kama mwaka 1 na nusu ikazidi. Mimi nikaona tu nikamripoti. After kumripoti kwa polisi, hakuacha. Yeye akaendelea akikuja, saa ingine anakuja amekunywa, saa ingine ako sober na ananichapa.
Anakuchapa tu.
Ananiambia ananichapa, hanitaki kwa hiyo nyumba, nataka kuoa mwingine.
Haya.
Sasa mimi na mimi nikanyamaza tu. Nikamwambia Mungu wake, kama nikukufa nikufe tu na watoto wangu, acha sitatoka.
Haya.
Akaniambia ataniletea mtu huko. Mimi nikamwambia juu tuko na nyumba ni mbili. Nitakaa na yeye mmoja, mimi na tukae na watoto hiyo room nyingine. Akaona siendi.
Haya.
Namwangalia tu. Anaenda na kukuma, analeta pesa, saa ingine anasema hii ni ya watoto wa chakula, watoto wanakula. Tunaendelea na maisha. Ikafika mwisho, mimi nikachapa kichapo ingine nikaenda hosi. Navumilia tu. Sasa hiyo ya kwenda hosi, nikasema ataacha juu ameona nimeumia sana.
Haya.
Sasa mimi nikapelekwa hosi, mtoto akaitana na simu, nikakubwa kalikuwa kanajua mambo ya simu, akaita auntie, jina hapo juu nimeandika auntie. Sasa kanajua ni auntie mgani ako within, alikuwa within. Kuita huyo auntie akanipeleka hosi, na after kunipeleka hosi tukaenda kwa report. Kuripoti, tukaambiwa na polisi tuende hosi, after kwenda hosi ndio akuje nipewe P3. Jamaa kusikia hivyo nimepelekwa polisi, akachomoka, akapotea. After 3 days, after mimi kupona, akarudi tena kwa hiyo nyumba. Akakuja akaniambia, mimi nataka uondoke hiyo nyumba, nataka kuoa bibi mwingine, wewe umenichokesha. Nikamuuliza, nimekuchokesha na nini? Na ni pesa nakuitisha saa ingine ya fees na ya watoto. Na ulikuwa unaniambia tuzae haraka, tuharakishe mambo ya kuzaa ndio tulee watoto mapema. Sasa akaniambia, kutoka saa hii mimi sikutaki kwa hii nyumba ama nikumalize.
Haya.
Mimi naona tu ni, yani, ni kawaida ni kutaja tu na mdomo. Akaenda kazi.
Kwa hivyo humchukui serious?
Hata nikaona ni kama si serious, ni vile tu alikuwa anasema ananichapa na ananigonga na naenda.
Hata akikwambia atakumaliza. Haya.
Sasa mimi nikaona tu acha, akaenda kazi. Mimi nikaendelea na kazi yangu ya nyumba, nikamaliza, nikatayarisha chakula, nikapelekea mtoto. Kurudi majioni yake after 2 days, after kukuja yeye, juu saa ingine alikuwa anaenda 2 days anakuja, juu saa ingine anaitiwa kibarua mbali. Sasa after kukuja akaniambia, nilikwambia uhame kwa hii nyumba. Nikamwambia nihame wapi, niende wapi na watoto? Na hiyo, yani hiyo kitu sikuwa na take serious. Akaniambia, na kwa saa hii sikutaki kwa hii nyumba, mkule mwe. Nikamwambia niende wapi usiku wa manane, si kitu saa 5, niende wapi na watoto? Nilikwambia mimi nitakumaliza. Nikasikia ni kama sisikii mzuri.
Haya.
Akaniambia, nilikwambia nitakuua. Sasa mimi nikaona hii kitu iko serious. Asubuhi na mapema nikaenda kwa chief. Nikaenda nikaripoti hiyo story yote. Chief akaniambia kwa saa hii, wacha tumuite. Kuitwa na chief hakuenda. Akaitwa, nikapeana namba zake, akaitwa na akaambiwa hiyo mahali tutakupata, tutakuweka ndani. Mimi nikaona hiyo si mwisho, nikakimbia kwa polisi tena nikawaelezea. Akapigiwa simu akaambiwa, uko wapi? Siko Kenya. Nilipita nikaenda ile mpaka ingine ya Uganda. Kufanya nini saa hii na after 2 days na ulikuwa home? Sasa yeye akasema ameitiwa kibarua. Akauliza gani? Si mimi najua nadeal na barabara nini, surveyor, ni yeye alikuwa surveyor. Sasa akaambiwa unatakikana hapa. Wapi? Polisi Kinyago. Akasema hapana, mimi sitakuja juu nimeitiwa kazi, nitakuja after kutoka na huko juu nitafutwa nikitoka huko job. Sasa after kumaliza mwezi mmoja si akakuja. Ni hiyo kitu sasa, wakati alitoka huko mwezi mmoja ikiisha, akakuja akanielezea tena, ndio nilikimbilia mahali nilikuwa nimeripoti kwa chifu na kwa nini huko kwa Kinyago. Wakamuita. Wakati huo niliona amekuja na akanielezea hiyo story, akaniambia hanitaki huko, atanimaliza juu amechoka na mimi. Nikamuuliza, umechoka na mimi nini? Hapana, unanichokesha, unanikula kichwa, unaniitisha fees, unaniitisha chakula.
Na mimi nimechoka na we, enda kwenu. Mimi nikamwambia sina mahali ya kwenda, sitaenda kusumbua wazazi wangu, ni wazee. Mimi nitakaa tu huku Nairobi. Sasa ondoka kwa nyumba ya mimi, ndio nalipanga hii nyumba. Mimi sikutoka, nikakaa tu, nikaambia Mungu siendi juu ya watoto. Sasa after kama 2 days akiwa tu huko, akakuja akiwa mlevi, alininyorosa ile mbaya ya kurokotwa chini na watoto, wakapiga nduru, wakaitana maneiba, wakakuja wakanirokota, wakanipeleka hosi. After kutoka hosi, kesi ikaendelea, wazazi wakaambiwa, kesi ikakuwa kubwa, akaitwa na wazazi na huko home, akasema yeye hakuji, hata akiitwa au tuwasee hakuji, yeye si wa kuitiwa, tuwasee, tumezeeka, na hatakuja na hataenda kesi hata gani, hataenda, hata kama ni kotini hataenda, na hanitaki na hanijui tena. Sasa mimi nikaambiwa na wazazi na polisi wakaniambia nimuondokee, mimi niondokee kifo. Juu kama mtu amesema mara mbili tatu, hiyo iko serious.
Yeah, iko serious.
Mimi yeye after kusikia anatafutwa na polisi akahepa na akaenda. Kutoka hiyo wakati hatujaionana tena. Yeye akaenda kabisa. Mimi nikaendelea na maisha ya kuhustle na watoto wangu.
Kwa hivyo ulitoka kwa hiyo nyumba kabisa.
Nikatoka. Sasa mimi naendelea tu na kuhustle watoto wangu wasome, ndio nione itakuwaje sasa. Msichana ako 7 kwa saa hii na kijana ako class 4.
Kwa sasa ungetaka kusaidiwaje na watazamaji wetu?
Mimi nataka nisaidiwe na kazi. Juu kama kompyuta nimesoma certificate nikamaliza. Nikakaa nikasoma driving license niko nayo. Na kama ya sekretari hivi nikipata naweza fanya, ndio nisaidie watoto wangu wasome, wamalize.
Okay. Yeah. Na je, kwa ule mama ako nyumbani anachapwa, ungemwambia vipi?
Mimi naweza mwambia asingojee aumizwe ama auliwe, achomoke mapema aende akajipange na watoto wake na asiache watoto na nyuma, ang'ang'ane na watoto wake, watamsaidia baadaye. Yeah.
Viewers, this story has touched me. I don't know about you, but it's my request that you help us to assist her in getting a job. And for the society that has made it a norm, domestic violence, let's stop this vibe. Let's stop this behavior before it is too late. Please do not forget to share, to like, and to subscribe. I've been your host, Mercy Ngotho. Till next time. Bye.